Mtazamaji, wengi wameuliza maswali mengi kuhusu usafiri kutumia treni mpya zilizozinduliwa juma hili kupitia mradi wa reli ya SGR. Je, nini tunachohitaji kujua kuhusu treni hii? Mwanahabari Sycilia Wakesho anatupa taswira kamili.
Saa 8 juu ya alama Jumatatu wiki hii, treni iliyokuwa imebebwa wanahabari kuelekea mjini Mombasa ikaondoka kutoka kituo cha reli cha Nairobi kilichoko Syokimau, takriban kilomita 20 kutoka katikati mwa jiji. Treni hii ilikuwa ikisonga kwa kasi ya kati ya kilomita 80 na 120 kwa kila saa. Ina mabogi 15. Miongoni mwao ni yale ya Mkenya wa kawaida iliyo na uwezo wa kubeba abiria 118 kwa shilingi 700, huku ile ya kiwango cha kwanza ikiwa na uwezo wa kubeba abiria 72 kwa shilingi 3,000.
Iko comfortable kuliko basi na nina feel safer.
Sio maeneo ya haja ya kisasa, maji safi na moto kwenye eneo maalum la kusafisha. Hewa kwenye treni hii ni safi.
Kuna kuanga na air conditioners.
Kando na wahudumu wanaojali maslahi ya msafiri.
From the dining car there will be snacks, food, and also we'll be providing water to the special passenger.
Tofauti kuu kati ya bogi la mwananchi wa kawaida na lile la watu mashuhuri ni chumba hiki cha kulala iwapo utajihisi mchovu. Ni kwenye usafiri wa reli hii ya kisasa ambapo utapata fursa ya kushuhudia wanyama wa kila aina kwenye mbuga ya kitaifa ya Tsavo iliyo kati ya Mtito Andei na Mombasa. Tukachukua mapumziko ya dakika 20 hivi kwenye kituo cha reli cha Mtito Andei. Saa 12 na dakika 50 tukawasili kwenye kituo cha reli cha Mombasa kilichoko Miritini, umbali wa kilomita 20 na jiji la Mombasa. Kulingana na msimamizi mkuu mtendakazi wa Kenya Reli Atenas Maina, treni 4 zitakuwa zikihudumu kila siku kwa saa tofauti.
Express train ambayo tunaita intercity train inachukua muda wa masaa 4.5. Kwa hivyo hakuna haja kwa usafiri wa usiku. Ile ambayo tunaita county trains ambayo inasimama katika kila county headquarters saba zake inachukua masaa 5.5. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba hakuna haja ya watu kusafiri usiku, kwa sababu tungependa masaa ya usiku kusafirisha mizigo.
Sycilia Wakesho, KTN News, Dira ya Wiki.